Na mwandama Bwana kwa alilonena, njia zangu ning'azia, na nikimridhisha atanidumisha. Tamini nitii pia kuamini, njia pekee ni ya furaha kwa Yesu, amini upate. Baba yetu Mungu mtakatifu, saa imefika tuweze kusikia neno lako. Ninakusihi anayesikiliza na mimi ninayezungumza, wote ukatuguse kwa Roho Mtakatifu. Hakuna awezaye kuelezea maandiko yako usipomjalia nguvu yako. Elimu ya dunia, ufasaha wa maneno, vyote bila Roho Mtakatifu hakuna mwenye dhambi atakayeguswa. Hivyo basi ukachukue hatamu ili mwisho wa yote utukufu ukurudie wewe. Sisi ni binadamu, utabaki kuwa Mungu. Kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini, amen. Sasa hivi hapa ni saa 6 na dakika 39. Tukubaliane tufunge saa ngapi? Eh? Eh? Mnakula hapa hapa? Kwa hiyo mnaishi hapa hapa? Haya, tukubaliane, ikienda kwa yani Roho Mtakatifu akizidi kipimo niwe nimehubiri lisali moja, lakini akiwa kawaida sana dakika 50. Tumekubaliana hapa? Kama kuna ambayo yatasalia tutaendelea kuyadadavua huko kesho, maana kwa neema ya Bwana tupo. Sasa kauli yetu mbiu ambayo ndio sijui kama mnaiona hapo, mnasogea kidogo. Kauli yetu mbiu ni makambi mtaa wa Ntyuka 2025, nitakwenda nikimtumainia Yesu. Mchungaji Ndaturu ametuondolea dhambi ya kusimama, maana palipo na sheria na dhambi huwepo. Kwa hiyo sasa tutaongea tukiwa tumekaa hivyo hivyo. Makambi mtaa wa Ntyuka 2025, nitakwenda nikimtumainia Yesu. Basi, kwa hiyo tutaangalia masomo yetu yote yakiwa yamejengwa katika hii kauli mbiu, ndio tutaiangalia zaidi hapo. Sasa niwapongeze sana, nilikuwa namnong'oneza mchungaji na mzee wa kanisa pale. Sasa yale niliyowaambia pale sitayasema hadharani, lakini ni mazuri, sio mabaya, ni mazuri, ila ya hadharani nitayasema. Nawapongeza, mna kwaya nzuri. Hiyo si inatosha kuonyesha kwamba sikuwasengenya ili niliwasema vizuri. Mna kwaya nzuri. Wakati inaimba kwaya ile wakati wa sadaka, nikamwambia mchungaji, mimi sikujua kwamba mmo kiasi hiki. Sasa nikasikia na hii ya kwaya ya hapa kwetu kanisani nao wamo. Sasa mje kila siku sasa. Na leo mmeruka mubashara, kwa hiyo kuna mialiko ya makambi inakuja. Msitutie aibu maana sisi tumewasema vizuri. Mnaimba vizuri jamani. Mnyonge mnyongeni haki yake mpeni. Mnaimba vizuri sana. Ukimsifu mgema msije mkatia maji tena. Haya, kwa sababu ya huu muda natamani niende moja kwa moja kwenye kitu ambacho nimekusudia siku ya leo tukitazame. Kwa hiyo utaona spidi yangu itakavyokwenda. Kama unapenda kuandika, andika tumaini lako liko wapi. Kama unapenda kuandika, andika tumaini lako liko wapi. Weka question mark. Najua kwa wale ambao wanaangalia mubashara ile kiulizo hakikuwekwa pale, ni typing error tu. Lakini kwa wale ambao unafuatilia hapa unaweza ukaandika hivyo. Tumaini lako liko wapi? Tulisomewa fungu letu kuu kwenye kitabu cha Yeremia sura ya 17. Yeremia sura ya 17 Tukasomewa lile fungu la 7 na la 8. Sasa kwa vile pia nami napenda kuwafanya nyie muwe wanafunzi wa kujifunza Biblia, sio kusoma tu. Kuna vitu natamani tuweze kuvitazama hapo. Ninaomba mtu mwenye Biblia Kiswahili cha kisasa anyoshe mkono mahali ulipo. Sitakuita hapa mbele. Asante sana mwinjilisti yuko pale. Mwenye Kiswahili cha zamani. Nikisema cha zamani ni lile toleo letu la zamani ambalo reference iko upande ule wa kulia mwishoni, kile cha zamani kabisa ambayo kinafanana na Biblia ya ganda gumu. Kiswahili cha zamani, nyosha mkono. Au nimewachanganya baada ya maelezo yangu kuwa mengi? Angalia pale kwenye Biblia yako ukifungua, angalia kwenye huku mwanzoni unapoanza kabisa zile karatasi kwanza mwanzoni kabisa kule, atakwambia ni toleo la mwaka gani. Kwa hiyo soma hapo utaniambia. La Dr. Jeje ni la 2013. Kwa hiyo kuna la mwaka mwingine. Hebu angalia kwako ni mwaka gani. Nahitaji upate kitu fulani hapo, mwanafunzi wa Biblia. Lengo langu sio kuhubiri. 2000 na ngapi? Na tatu. Sawa. Mwingine ana la nyuma ya hapo, kuna ya 59, 58, sio na ngapi. Hiyo nyingine ni ya mwaka gani? Mwaka umechanika. Ile inaonekana kama la zamani sana, mpaka mwaka umechanika. Hii la familia ya Lenga hii. Haya, fungua hilo andiko mama hapo. Haya. Sasa tutaanza na mwinjilisti pale, atatusomea Kiswahili cha kisasa kwenye Yeremia 17 fungu la 7 na la 8. Sana sana fungu la 8 ndio nalitafuta zaidi. Alafu tuangalia tafsiri hizi zote ili uone kwa nini ninashauri msomaji yeyote wa Biblia usiwe na toleo moja, kuwa na matoleo kadhaa, kwa sababu hakuna toleo ambalo liko kamili. Utakuta kuna kitu kimepungua huku, huku kimejazwa. Tuanze na mwinjilisti pale. Mimi nitarudia kwa sauti ili wanaofuatilia mtandaoni wasikie.
Yeremia 17 mstari wa 7.
Ndio.
Neno la Bwana linasema, habarikiwe mtu anayemtegemea Mwenyezi Mungu.
Abarikiwe mtu anayemtegemea nani? Mwenyezi Mungu. Ndio.
Mtu ambaye Mwenyezi Mungu ndiye tegemeo lake.
Endelea.
8. Huyo ni kama mti uliopandwa kando ya maji, upenyezao mizizi yake karibu na chemchemi.
Ndio.
Haogopi wakati wa joto ufikapo.
Sikiliza vizuri.
Majani yake hubaki mabichi. Hauhangaiki katika mwaka wa ukame.
Ndio.
Na hautaacha kuzaa matunda.
Sawa sawa kabisa. Twende hili la familia ya Dr. Lenga. Mpelekee naye microphone hapo. Nadhani hiyo ndio Biblia yetu ya zamani tulianza kujifunzia sisi kabisa. Isikilize vizuri. Ehe.
Amebarikiwa mtu yule anayemtegemea Bwana, ambaye Bwana ni tumaini lake.
Ndio.
Maana atakuwa kama mti uliopandwa kando ya maji.
Ndio.
Uenezao mizizi yake karibu na mto.
Stop kidogo. Umesikia neno uenezao? Kule amesema upenyezao. Kiswahili cha kizamani, cha kisasa. Simesema kupenyeza? Ehe, endelea.
Hautaona hofu wakati wa hari.
Ndio.
Ujapo.
Ndio.
Bali jani lake litakuwa bichi.
Ndio.
Wala hautahangaika mwaka wa uchache wa mvua.
Umeona? Hautahangaika mwaka wa uchache Kule amesemaje Kiswahili chetu cha kisasa?
wa mvua.
Kuna sentensi iko hapo muhimu, isiyo kame tu.
Ngoja nirudie.
Rudia hapo fungu la 8, nataka tuone vizuri hapo.
Fungu la 8 linasema
Limepotea.
Fungu la 8 husema huyo ni kama mti uliopandwa kando ya maji, upenyezao mizizi yake karibu na chemchemi.
Ndio. Upenyezao mizizi yake karibu na. Umeona hiyo picha inavyojengwa vizuri eh? Uko kando ya mto, lakini mizizi inapenya kwenye nini? Kwenye chemchemi. Kwa hiyo inafyonza maji hapo. Haya, kuna kitu kingine hapo?
Hauogopi wakati wa joto ufikapo.
Hauogopi wakati wa joto ufikapo. Kule amesemaje kwa Mama Lenga?
Hautaona hofu wakati wa hari ujapo.
Umeona kizazi cha leo ukiambie hari hakiele hari ni nini? Ehe, endelea Mama Lenga sasa, zamani mwinjilisti.
Bali jani lake litakuwa bichi.
Endelea.
Wala hautahangaika mwaka wa uchache wa mvua.
Mwaka wa uchache wa Mvua.
mvua.
Ehe.
Wala hautaacha kuzaa matunda.
Ishia tu hapo. Dokta, ya kwako inasemaje pale? Fungu la 8 peke yake. Mtu mmoja nilimwona wakati anaona anatumia hizi tafsiri nyingi akaniuliza, sasa katika hizo zote ipi ina upako? Zote zina upako. Ehe.
Yeremia 17 fungu la 8 mchungaji linasema, maana atakuwa kama mti uliopandwa kando ya maji.
Kando ya maji?
Uenezao mizizi yake karibu na mto.
Ndio.
Hautaona hofu wakati wa joto ujapo.
Umesikia ya 2013 hiyo? Sio ile ya 2000 ulikuwa unaisema hapa. Hii ni 2013. Rudia tena hapo.
Hautaona hofu wakati wa joto ujapo.
Stop kidogo. Watoto wa Mungu mnisikilize. Je, joto linakuja au haliji? Naongea na watu wana binadamu. Naulizeni, joto linakuja au haliji? Kwa hiyo Mungu habadilishi majira, ila anakuwezesha kustahimili majira. Haleluya. Hautaogopa wakati wa joto ujapo. Joto litakuja, ila kuna siri. Endelea dokta hapo.
Bali jani lake litakuwa bichi.
Linakuwa bichi.
Wala hautahangaika mwaka wa uchache wa mvua.
Hautahangaika mwaka wa uchache wa nini? Ninawaulizeni swali, mwaka wa uchache wa mvua unazuiliwa na Mungu au unaachwa uje? Someni vizuri hapo. Huo mwaka unakuja hauji? Mwaka unakuja, Mungu hazuii, anasema mwaka utakuja wa uchache wa mvua, lakini anayemtumaini Mungu hatishiwi na uchache wa mvua. Ishia tu hapo, imetosha dokta. Ndio tunaanza hivyo mada yetu. Ndio tumeanza. Natamani kuwarudisha watu katika tumaini kwa Mungu. Dunia itakupeleka katika matumaini mengi. Najua mwaka mzima mmekuwa katika kazi zenu, mmeajiriwa serikalini, wengine mna biashara zenu, wengine huenda ni wakulima, wengine wafugaji. Tukubaliane katika hii habari ya kutafuta uchumi, kuna saa unakata tamaa. Kweli si kweli? Kuna saa mambo hayaendi kama ulivyotarajia. Kuna wakati unawekeza na unaingia hasara. Kuna msimu unakuja biashara imetikisika kwa wote, sio kwako tu, kwa wote. Na kuna wakati tunasahau, tunamuomba Mungu azuie msimu. Kumbe maandiko yanasema msimu hautazuiliwa, ila atakupa misuli ya kustahimili. Haleluya. Kwa usichanganyikiwe wakati mwingine ukimwomba Mungu azuie msimu hazuii, usije ukadhani hajakusikia. Amekusikia vizuri kabisa, lakini Mungu anasema msimu sizuii, ila wewe nitakupa misuli ya kukabili. Sasa kabla ya kufika katika fungu la 7 na la 8, kuna fungu la kwanza tumeliacha. Na mara nyingi binadamu tunapenda yale mafungu mazuri mazuri. Haya mengine ya mwanzoni hatutaki. Tunapenda pale tu atakuwa kama mti uliopandwa na kila lifanyalo litabarikiwa, litafanikiwa. Huwa hatuangalii kabla ya kufika kwenye mafanikio kuna zoezi linaanza hapa. Kuna hari, kuna msimu wa joto, kuna mikiki. Waliofuatilia hivi karibuni, nadhani nilianza nikiwa Magomeni kwenye siku 10 za maombi, naendelea. Na kwa taarifa tu ni kwamba kwa neema ya Mungu pia kuna mchakato wa vitabu vingi vinakuja hapo katikati. Vingine nilikuwa namuomba dokta na mhadhiri wangu hapa kwamba utanisaidia kuhariri, uniongezee na vijana wengine tuone tunawekaje sawa. Natamani vitoke kwa wakati, lakini kuna kitu kinaitwa sheria za asili ambazo wengi sisi ni wajinga katika hizo. Nikisema mjinga sijatukana, ila mpumbavu ndio tusi. Tumeelewana hapo eh? Ujinga sio tusi. Hata mimi kuna vitu ni mjinga. Inabidi nikutane na mtu anayejua nielimishe, ujinga ufanye nini? Unitoke. Kwa wengi sisi wengi ni wajinga katika hizi sheria za asili. Sheria za asili hazijui kwamba unazijua au huzijui. Yenyewe ukiitii itakulipa, ukikosea itakuchapa. Mshike mkono jirani yako, mwambie umeelewa au arudie tena. Amesemaje? Nirudie tena.
Waya wa umeme ukiwa una moto na umechubuka, ukiushika, matokeo yake ni nini? Eh? Huo waya ukishikwa na mtoto, matokeo yake ni nini? Nijibuni basi vizuri jamani. Matokeo yake ni nini? Huo waya ukishikwa na mtu mzima, huo waya ukishikwa na shemasi, huo waya ukishikwa na pasta. Kwa hiyo waya hauna nidhamu. Hata paka akishika. Hivyo ndivyo sheria za asili zinavyofanya kazi. Sheria ya asili haijui cheo, inajua tu mtu aliyetenda na ye atendewe. Mmoja wapo ni hii, wapeni watu vitu nanyi mtapewa. Simple. Sheria ya asili. Tuko sawa sawa? Sheria inasema kipimo utakachompimia mwenzako na wewe kikiwa kimefanya nini? Kimejaa na kumwagika, ndivyo watu watakavyowalipa vifuani. Kwa mimi nikimtendea Jeje pale, sitarajii Jeje ndiye anitendee. Sheria asili inasema ninaweza kumwita mtu kutoka Bahi akakutendea, na bahati mbaya hutakumbuka kwamba ni kitu ulimtendea Jeje. Sasa hilo andiko tukilisoma huwa tunapenda tu tulitafsiri katika wapeni watu vitu. Tunapenda kwenye upande wa vitu tulivyowafanyia watu vizuri. Hatujui kwamba linajibu pia kwenye vitu vibaya. Kwa kama kuna ubaya wote uliomtendea mtu, andiko linasema yoyote mliowatendea watu na ninyi mtendewe hivyo hivyo, tena yakiwa yamejaa. Nimeenda hapo kwa sababu ndio tunaenda kwenye Yeremia ile sura ya kwanza. Tunaona hiki ambacho wanaonywa huku mbele ni kwa sababu wamechemka hapo juu. Kuna vitu walifanya, kwa hiyo wanalipwa. Sasa kuna kanuni moja ukiijua kwenye maisha yako isikupe stress. Ukiona jambo lolote baya linakupata, usikimbilie kulaumu, unavuna. Ni kagumu lakini tukameze hivyo hivyo. Tena wakati mwingine, wakati unapovuna ukilalamika, unajiongezea tena mavuno, maana malalamishi ni pando lingine. Mbona mnaguna hapa? Ndio makambi yameanza hivyo. Kwa hiyo unajiuliza, kwa hiyo pastor, kwa staili tufanyeje? Tufuate kanuni simple. Na hapa siongelei issue ya kwenda mbinguni. Kwenda mbinguni ni kwa damu ya Yesu. Haina mjadala. Yaani mbinguni unaenda. Hapa naongelea maisha tukiwa wapi? Haya hapa ndio naongelea hapa. Sasa tufanyeje? Mimi nasema hivi, katika watu waliojua sheria za asili vizuri katika Biblia, mimi najua wafuatao. Wa kwanza ni Ayubu. Yule jamaa alikuwa smart. Ukisoma maandiko yake unajua alikuwa anazielewa mpaka anadai. Moja wapo anasema, ni kweli natakiwa kulipwa kwa makosa niliyotenda kwa watu, lakini adhabu nikiipima hailingani, hata kama kuna ubaya nilifanya havilingani. Ndio maana anasema ikiwa nilionea maskini au mjane au yatima, anasema kinyume chake, walipokuwa na shida mimi niliwasaidia. Mbona nalipwa haya? Kwa unajua hapa unaongea na mtu anayejua sheria za asili. Ndume nyingine ni Daudi. Kile kichwa mkiache kama kilivyo. Katika kuagiu kwake kuna saa kikapigwa, mwisho akamuuliza Mungu akasema, mbona mimi walipokuwa wana shida niliwaombea hadi wa kutoa machozi, nikakesha kwa ajili yao, mbona wamenilipa mabaya? Mungu akamjibu akamwambia, usiangalie sasa hivi, angalia mwishilio wao. Lakini ujue jamaa anajua vizuri na wewe uweze kutumia kanuni yake. Siku moja akarushiwa mavumbi na Shimei wa ukoo wa Sauli. Wakati anarushiwa na matusi juu, mwanajeshi mmoja wa Daudi akamwambia, mzee, haiwezekani huyu jamaa kutukane, anaitwa mbwa mfu. Ukisema neno mbwa mfu ni lugha ya fumbo, kama vile mwanajeshi akikuona wewe. Hujanielewa? Yaani mwanajeshi yote aliyeko hapa kutazama wewe, kuna jina anakuita raia. Huna chochote kwake. Akasema niruhusu nikakuletee kichwa cha huyu mbwa mfu. Hawezi kutukana, mimi nikiwa ninaona nitakata kichwa nitakuletea. Daudi akamgeukia na mkemea askari wake. Tena ni mtoto wa dada yake mkubwa anaitwa Seruya.
Ana haki ya kumtetea mjomba wake, lakini anamwambia nina nini na wewe mwana wa Seruya? Asema mwache anitukane, maana Mungu amemwambia mtukane Daudi. Anasema kwa kufanya hivi ananigeuzia mema, mabaya yanakuwa mema kwangu. Pastor, unamaanisha nini? Mtu yeyote akikutukana kwenye grupu la WhatsApp la kazini au kwa vyovyote vile, usimjibu. Geuza matusi yawe mavuno ya baraka kwako kwa kunyamaza na kushukuru. Pastor, lakini roho inauma. Ndio, wapandao kwa machozi watavuna kwa kelele za nini? Za shangwe. Watatu ambaye alikuwa mjuzi wa sheria za asili, Mtume Paulo. Ile ni namba nyingine. Hata hivyo nimempa namba 3, lakini kwa rank ni namba. Msikie maneno yake. Shukuruni kwa kila jambo. Furahini katika Bwana. Siku ngapi? Tena nasema, sikia hayo maneno ya huyu jamaa huyo, anaelewa. Shukuruni kwa kila jambo. Mpaka siku nimepoteza milioni 200, nasema ndio. Shukuru. Sasa milioni 200 imepotea, ni shukuru vipi? Sasa hujui ulichoepushiwa. Kuna kitu ulitenda kimezaa, wewe ulikisahau, maana ulikitenda ukiwa form 4 na kimeshajaa, kimeshindiliwa na kinamwagika. Matokeo yake ilikuwa kije kuua mtoto wako kama malipo, ila neema ikakufunika. Bomu likaelekezwa kwenye biashara, akaletwa mtu akakupiga milioni 200. Kipi unakililia, mtoto au milioni 200? Hiyo ni subconscious. Subconscious mind, sio conscious. Kipi hapo jamani, tuseme kipi ukikitazama sema hiki bora, mtoto afe au upoteze milioni 200? Bora milioni 200 fanye nini? Ndio naambia shukuruni kwa kila jambo. Kwa nini? Ukilalamika ni kana kwamba unasema nilipe ile haki yangu iliyotakiwa ile ile. Mshike mkono jirani yako, mwambie hiyo nayo umeielewa au unachanganyikiwa? Amekujibuje? Hajaielewa eh? Aendelee kuja makambi. Shukuruni kwa kila jambo. Shukuruni kwa kila jambo. Lakini binadamu hatuko hivyo. Ukijua ya kwamba Mungu alikujua kabla hujazaliwa, mnaliamini hilo au hamliamini? Hakuna surprise kwa Mungu. Kabla hujazaliwa Mungu alikujua kabisa. Yeremia alivyokumbana na vituko kweli kweli, Mungu anamwambia tangu kabla hujazaliwa mimi nalikujua, nalikutenga. Tumboni mwa mama nilikuunda kama ninavyotaka. Usishangazwe na haya ya leo. Hakuna kipya kinachokupata ambacho sikujua. Yeremia ndiye anamwambia Mungu umenihadaa. Kiswahili cha kwetu kimetumia neno umenihadaa, lakini lugha ya mkoloni imetumia uzito wake wa Kiebrania vizuri. Anasema God, you have tricked me. Umenitrick. Yaani Mungu ni muongo. Lakini kwa anasema umenitrick, anamwambia wakati umeniita, uliniambia umenitenga kuwa nabii na ukanionyesha uzuri wa kutumikia, nikaona baraka tele. Mimi nikajua maisha yangu ni muswano tu. Maana sinamtumikia Bwana, ni muswano tu, yanaenda vizuri. Siku moja ndume ikashtukia katika kutoa unabii na makemeo yake. Amekemea mfalme, amekemea wananchi, amekemea watu wanaokula rushwa. Katika makemeo yake akajikuta wamemtengenezea njama, wakamtumbukiza kwenye kisima ambacho kina matope. Akajikuta yuko ndani, mwili umeingia humo ndani, karibia nusu ya mwili ipo kwenye matope. Ndipo anaongea na Mungu humo ndani, anasema haya ndio utume huu. Akawa Mungu umenihadaa. Mimi nilijua nitakula vitu vizuri tu. Nilijua nikikemea watu watanikaribisha nyumbani kwao nitakula vizuri. Kinyume chake wamenisingizia mpaka nimeingizwa huku. Mungu anamgeukia anamwambia Yeremia, mimi nalikujua.
Yaani hata kabla hujaingia kwenye hiki kisima, nilijua huwa kwa makemeo yako utaingia huko. Ndio maana nikakausha maji ili kutumbukiza usikutane na maji, ila ukutane na matope. Haleluya. Sasa tukishafika hapa sasa, kuna mtu anaanza kubadilisha mtazamo. Ukikumbwa na baya lolote katika maisha yako, usikimbilie kulalamika, usikimbilie kupeleka haki zako mbele za Mungu, maana tuna hii tabia hii, mimi nasoma lesoni baba, nafunga tatu kavu hizo, mbona imekuwa hivi? Usipeleke hayo mambo. Ukiona gumu limekuja, piga magoti. Cha kwanza sema asante. Turudi kwa Ayubu. Bwana alitoa, jina la Bwana. Ingekuwa wewe, hii dini basi bora niende kwa waganga. Nenda ile sura ya 17 uone kilichofanyika pale. Mimi nasoma Kiswahili cha kisasa. Tufanye hivi ili nisikuhangaishe sana kusoma, unanisikiliza, achana nayo, mimi nakusomea. Tumekubaliana? Haya. Dhambi ya watu wa Yuda, nasoma fungu la kwanza Yeremia 17, Kiswahili cha kisasa. Dhambi ya watu wa Yuda imeandikwa kwa kalamu ya chuma, kwa ncha ya almasi, imechorwa mioyoni mwao katika pembe za madhabahu zao. Ni jambo zito, narudia tena. Dhambi ya watu wa Yuda imeandikwa kwa kalamu ya chuma, sio ya wino, kwa ncha ya almasi. Mnajua almasi tunachorea kwenye vitu mbalimbali, hata vioo pia ni almasi. Tunachorea almasi au kukata. Kwa hiyo ni kitu ambacho kama hakifutiki hivi. Fungu la pili, wakati watu wake wanakumbuka madhabahu zao na sanamu za mungu wa kike. Relax hapo, usiwe na haraka. Miungu iko mingi, usije ukasema hakuna miungu mingi. Biblia inakiri kuna miungu mingi, iko mingi sana, lakini kwetu sisi Mungu ni mmoja. Kwa usije ukachanganya mada hapa. Huyu Mungu ambaye anatajwa hapa ni mungu wa kike, jina lake anaitwa Ashera, zilizowekwa kando ya miti mibichi, juu ya vilele vya milima, fungu la tatu, na juu ya milima katika sehemu tambarare. Mali yenu na hazina zenu zote nitazitoa zitekwe nyara kulipia dhambi zenu mlizotenda. Tuko sawa hapo? Naongea na watu au na binadamu? Jamani, anasema mali zenu zote nitazitoa zifanye nini? Kulipia. Watu wakisoma wasema, Yesu si amelipa? Nimekwambia Yesu amekulipia tiketi ya kwenda mbinguni, ila matokeo yako ya hapo natakiwa ujifunze kuyaepuka we mwenyewe, na hata kama ulikosea kuna namna ya kuyaondoa. Ipo kwenye Biblia, kila kitu kipo. Hii inaongelea habari ya hapa. Yesu ajaje kufa ili tusilime shamba. Bwana, msimu wa mvua umefika. Mimi nimeokolewa kwa neema. Sio kazi yake hiyo. Sikia. Anasema na juu ya milima katika sehemu tambarare, mali yenu na hazina zenu zote nitazitoa zitekwe nyara kulipia dhambi zenu mlizozitenda kila mahali nchini mwenu. Itawabidi muiachilie hiyo nchi yenu niliyowapeni, nami nitawafanya mwatumikie maadui zenu katika nchi msioijua, kwa sababu hasira yangu imewaka moto usiozimika. Ndipo unakuja sasa lile fungu la tano. Mwenyezi Mungu asema hivi, alaaniwe mtu anayemtegemea binadamu, mtu ambaye anategemea nguvu za binadamu, mtu ambaye moyo wake umeniacha mimi Mwenyezi Mungu. Huyo ni kama kichaka jangwani, hataona chochote chema kikimjia. Kumbe mema yanakuja, ila huyu mtu anasema hataona chochote chema kikimjia. Ataishi mahali pakavu nyikani, katika nchi ya chumvi isiyokaliwa na watu. Ila laana ni mbaya. Yaani unajikuta wewe kwenye maisha yako kila unachokigusa hakiendi. Kila ukipanda mbegu haitokezi. Ardhi inakuwa na chumvi. Alafu anasema hataona mema yakimjia. Nataka utulize ubongo wako hapa kidogo. Kuna ahadi moja natamani uidai kwenye Biblia siku nyingine ukimwomba Mungu dai ahadi. Unajua moja ya vitu ambavyo vinatusaidia sana katika maombi yetu ili maombi yako yawe na nguvu au matokeo ya haraka, Jua kusindikiza maombi yako kwa ahadi ya Mungu au neno la Mungu. Haleluya, haleluya. Ukijua kusindikiza, na shetani anajua hii kanuni vizuri, ndio maana sasa hivi analeta social media kwa wingi, ili muda mwingi tutumie kwenye social kuliko neno. Mkijua madhara ya hivi vitu utajitawala. Yaani kuna saa ubongo wako unakutuma kushika simu ili tu uangalie message imetumwa na kama hakuna inakwambia fungua settings. Unabonyeza hapo settings. Unaanza kurokocha. Hiyo hiyo. Ndivyo ilivyo. Kuna saa inatakiwa uwe na nidhamu. Unasema kabisa simu nitaiweka pembeni, huu ni muda wangu wa kula neno la Mungu, maana neno likijaa kuna maneno yanajaa ndani yako, unajua kuyatumia wakati wa maombi. Mtu mmoja anasema, kwa nini kuna watu wengine wakiomba wanasikiwa haraka na wengine kama vile inachukua muda mrefu? Mungu ana upendeleo? Mungu hana upendeleo, ila Mungu ana kanuni. Haleluya. Zipo. Nakupa tu mfano. Unaumwa, unahitaji upone. Usiweke tumaini kwa daktari. Amelaaniwa mtu yule amtegemee mwanadamu. Ni wangapi ambao wanakufa hospitali na mitungi ya oksijeni iko pembeni yao? Acha Mungu amtumie daktari kukutibu, ila utukufu baki kuwa wa Mungu. Haleluya. Madaktari ni mashahidi, wanajua kabisa hapa. Kuna saa anapambana, wana siri zao hawa, hawatakuambia we raia. Kuna saa anapambana na ugonjwa, anapambana na ugonjwa, baadaye ameshakupa dozi imeisha. Dozi imeisha, unarudi tena, shida iko pale pale. Daktari naye anahangaika kichwani. Mimi nilijua ni ugonjwa huu. Mwisho anasema hebu pimeni kitu hiki. Anakuja kupima, anagundua alikupa dozi ya ugonjwa ambao sio. Huwa hakuambii ile dozi ya kwanza ilikuwa sio. Anakuambia tujaribu na hii tena. Ukienda unapona vizuri, unarudi, dokta nimepona, ile dawa imefanya kazi. Anakuambia safi. Yeye mwenyewe kichwani pale amejiongeza, anajua okay, niliconfuse dalili. Wanaita ni misdiagnosis. Kwa ukienda hospitali kutibiwa na daktari, huku unamtegemea Mungu, kuna malaika anatangulia kwa daktari. Wakati mnaongea anakuuliza maswali, malaika naye anamsemesha, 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 anamsemesha dokta. Hata kama dokta ni mpagani, atajiliwa na malaika kwa ajili yako wewe uliyeomba. Haleluya. Anashangaa tu wazo linamjia, pima full blood picture. Malaika naye anatangulia kule kwa mtu wa maabara. Naye anaingia, anatazama, anatazama, anaona wale wadudu wote, anaandika vizuri inavyotakiwa pale pap. Wengine mmeshakumbana hili zoezi. Jamani, ninaomba usinukuu vibaya. Kuna saa unabishana na dokta kabisa. Na mwisho dokta anakuona, hivi mimi na wewe aliyesoma hii kazi ni nani? Nimekuambia kapime choo. Unamwambia dokta, unaonaje tukipima na damu? Anakuambia usinifundishe kazi. Unaenda kweli unapima choo, ukirudi anakuambia wewe huna ugonjwa, kanywe Panadol. Unahama unaenda kwa dokta mwingine. Ukienda kwa mwingine hata kabla hujaanza kumwambia anasema pima damu. Sasa mbona yule nilimwambia akakataa? Yaani wakati ule kuna kamalaika kametangulia kabaya. Wewe tu umekaa tu, dokta ukashaambia mbishi, huyu mgonjwa wako ni mbishi. Mungu atusaidie sana. Tumaini lako umeliweka wapi? Ndio swali langu la msingi. Kuna watu wameweka matumaini yao kwa binadamu, wamelaaniwa hawa watu. Kwa mara ya kwanza utaona kama vile unafanikiwa. Ninaongea na watu hapa mnafanya kazi kwenye maofisi fulani fulani, mashirika binafsi, serikalini, sijui wapi. Kuna watu wanaamini katika connection kuliko Mungu. Acha hiyo connection iletwe na Mungu. Ikiletwa na Mungu ni sahihi kabisa. Kuna watu mnajua kabisa katika maisha, na niwaambieni ubaya wa connection na kutegemea watu. Mtu unayemtegemea kukuweka kazini, siku akiwa hayupo na wewe umeondoka. Lakini ukimtegemea Mungu, mtu akiwa hayupo ameondoka, akaletwa mwingine, Mungu anakupa favor, upendeleo kwa mtawala mpya. Unashangaa tu anakuja anasema fulani njoo.
Na kuna watu ambao ni aliwatani kwa kutanguliza maneno kwa bosi mpya. Wapo, hao ni kawaida, wasikupe stress. Walikuwepo hata wakati wa Yesu. Bosi mpya akiingia tu pap, watawahi. Bosi, unamwona fulani? Mwangalie kwa umakini. Ila kwa vile unamtegemea Mungu wewe sasa, tumaini lako umejenga kwa nani? Kwa Mungu, sio kwa watu. Roho wa Mungu atamshukia bosi, atamwambia haya maneno uliyoambiwa changanya na ya kwako. Mwisho anaweza kukuangalia na kuangalia na kuangalia. Na kwa vile umependelewa na Mungu sio watu, utashangaa mnafanya kazi mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, wa sita, mwezi wa saba bosi anakuita ofisini, anakuambia njoo, unafanya kazi vizuri, ila nilivyokuja tu hapa niliambiwa mambo yako, lakini na mimi nikasema siwezi kuyaendekeza na kutazama. Nimekutazama walivyoniambia na ulivyo tofauti. Sasa mgogoro wa kwako unakuja hapa. Bosi, nani aliyekuambia? Unajiingiza kwenye matatizo ambayo hayakuhusu. Mungu alivyokufunulia imetosha. Wewe ukirudi piga magoti, mwambie Bwana asante, maana umethibitisha neno lako. Haleluya. Mtegemee Mungu. Unapata stress wale ambao wanategemea binadamu. Sasa bosi wao akiondoka sasa hawalali. Maisha yatakuwaje? Ulimtegemea mtu, ulitegemea connection. Mungu atusaidie sana. Kama kuna watu wa kuangalia kwenye maisha yao ni mtu anaitwa Yakobo. Yakobo alianza na zero. Maandiko yako wazi kabisa, alianza na zero. Msimuone Yakobo maisha yake yote, kilichombeba sio mali, ni baraka. Watu wanachanganya kati ya mali na baraka. Kuna mtu ana mali lakini hana baraka. Narudia tena, kuna mtu ana mali lakini hana nini? Hana baraka. Yaani hakuna raha yoyote. Una milioni 800 kwenye akaunti yako, una milioni 900, una majumba ya kutosha, lakini kila siku unaumwa. Hiyo pesa ina raha gani? Una bilioni 2 lakini ukiamka asubuhi, bwana vipi? Hapo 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 hapo. Mtu anakushika mkono mnasalimiana sasa siku nyingi, bwana bwana, sasa mambo ya kuvuta mkono sana nini haya? Yaani unasikia unateguka. Ina raha gani hiyo? Nimewambieni kuna watu wana hela lakini hawalali usingizi. Hana usingizi. Akisikia tuko kap anawahi bastola haraka pia. Maskini akisikia ka cha kwanza anachowaza wamevunja dirisha au nini? Yaani issue yake sio hela zilizoko ndani, ni dirisha lake. Liko salama? Hey. Huwa nawaambia watu na nyie pia nawaambia, maana ni watu. Unapoomba, acha tabia ya kumuomba Mungu vitu, unachemka. Usimuombe Mungu vitu. Acha habari ya kumuomba Mungu gari, unakosea kabisa. Acha habari ya kumuomba Mungu pikipiki au nyumba, unakosea. Hivyo ni vitu. Acha na hizo story hizo. Sasa pasa tumuombe Mungu nini? Muombe Mungu baraka inayoleta hivyo vitu. Kwa sababu ukapewa gari bila baraka utakosa hela ya service. Ukamwomba Mungu nyumba bila baraka kuleta nyumba, utashindwa kuimalizia hiyo nyumba. Kama umenielewa nipungie mkono. Badilisha ombi lako kuanzia leo. Hatuangalii mali ulizonazo, tunaangalia Mungu uliye naye. Huyo ndiye wa msingi. Mnasikia Yesu anawaambia wanafunzi wake, utafuteni kwanza ufalme na haki yake, hayo mengine yote ni nini? Mtazidishiwa. Ufalme wa Mungu hauji kwa kuchunguzwa chunguzwa, bali ufalme wa Mungu umo ndani yenu. Ukiwa na ufalme wa Mungu ndani, unapata favor, unapata upendeleo. Niwaulizeni swali, Yusufu alisoma chuo gani kule Misri? Na unajua wakati ule Misri ni kama Marekani ya leo. Ilikuwa inaaminika kwa kuwa na vyuo bora, jeshi zuri.
Yusufu CV yake ikisomwa, muda wa kazi ukisoma pale CV, hiyo ndio CV ya Yusufu inasomwa ili aende ikulu kuajiriwa. Haya, uzoefu wa kazi, hausiboi wa Potifa. Umeona CV ya Yusufu hiyo eh? Historia yake ya uadilifu, ana kesi ya ubakaji. CV. Adhabu yake kifungo cha maisha. Sasa mnamleta kwenye kazi kwa sababu gani? Anasema kikubwa alichonacho anajua kutafsiri nini? Ndoto. Mwisho wa kunukuu. Msimshangae mwandishi wa Mithali anasema vipawa vya mtu vitamketisha na wakuu. Una nini? Njoo kwa ndugu yangu Yakobo. Nilikuwa nasoma Biblia mpaka kuna saa nasema jamani, kwa kweli Mungu atusaidie sana. Yakobo na Esau wanaanza kugombana tangu wakiwa wapi? Tumboni. Viko humo ndani humo. Vurugu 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 mpaka mama anashindwa kulala. Mimi sijui vilikuwa vinasukumana sehemu ya kukaa, mimi sielewi. Mama watu wanahangaika usingizi hapati, mara anasikia hivi. Wamama ndio wanaojua hili zoezi. Na ninamshukuru Mungu ameweka ibaki kwa wamama peke yao, iendelee kuwa hivyo hivyo. Mara kamepandisha mkono juu, mara siku amefanya hivi, vikavuruga vuruga. Yule mama aliomba, mnajua alipata shida kwenye kupata ujauzito wake wa kwanza, alipata changamoto sana. Kwa hiyo akamwomba Mungu, akapata mimba. Sasa amepata tena mimba, akamrudia Mungu yule aliyeruhusu apate mimba, akamrudia tena. Anasema kama baraka ya mimba iko hivi, bora itoke. Mungu akamwambia haitoki, ila nakupa taarifa. Kuna mataifa mangapi yameanza kugombania tangu tumboni. Na nakwambia mapema, kwa jinsi wanaopigana humo ndani, mkubwa atamtumikia mdogo. Vikazaliwa, kwenye kuzaliwa kwenyewe vinagombana hata kutoka. Yupi atoke wa kwanza ni fujo fujo. Vinakuwa pamoja, vinaendelea na ushindani. Viko pamoja hapo, vinashindana. Lakini ukitazama jinsi tabia zao zilivyo, haka kengine ni kajanja, maana jina lake ni Yakobo. Yakobo ni mjanja. Wanatafsiri muongo, lakini neno muongo pale ni muongo, sio muongo muongo hivi, ni muongo mjanja. Esau wa watu ni mpole tu, ametulia hapo, ila jamaa anajua kuwinda wanyamapori. Biblia inasema baba yake akampenda kwa sababu alikuwa anamletea nyamapori. Sitakaa ni mdharau Isaka hata siku moja, ila sitakaa nisifie uwezo wake wa kufikiri. Yaani unampenda mtoto kwa sababu ya nyama pori, pofu, digidigi. Yaani akiulizwa, kwa nini unampenda Esau? Sasa digidigi. Huwa akitoka huko akichoma vizuri, hivi nyama mimi navikubali. Ukimuuliza mama Yakobo vipi? Anasema Yakobo yuko smart. Sasa kwa nini? Anasema ni mwanaume ila anajua kupika. Tuko sawa sawa eh? Lakini cha pili, yuko makini sana kwenye kuchunga kondoo. Sijawahi kuona popote Esau akitajwa kwamba alikuwa anachunga nini? Hayuko busy sana na kondoo na yaani unamuona kabisa Yakobo yuko busy na future, kwamba nikiwa na kondoo wangu, nikiwa na zizi langu, nitatunza vizuri kwa ajili ya huko mbele. Esau yeye anakula kitakachokuja siku hiyo, kwamba anaenda porini akikuta swala, haya. Angalia mwanzo tofauti haya. Sitasoma yote leo, mimi nakusimulia tu, tutaenda kwa kina siku zinavyoenda. Siku moja mama akatazama. Mnajua Rebeka anaitwa nani mama yake? Anaitwa nani mama yake? Ubongo wake ulikuwa smart sana huyu mama. Akatazama akasema, hii baraka ikiangukia kwa hiki kichwa cha wanyamapori tumekwisha. Jamani, watu wa maofisini, mnaofanya kazi ofisini, si kuna saa mtu anapewa cheo pale mnasema huyu ndio kapewa, kimeumana.
Mama akawaza akasema, huyu ndiye apewe, maana kwa haki na mila inatakiwa apewe yeye. Akipewa huyu tumekwisha. Sasa tufanyeje? Maana mila ndio inasema hivyo, ni mzaliwa wa kwanza huyu lazima apewe. Akamtazama mzee akasema, huyu mzee amechoka. Na alivyochoka huyu mzee, tusipoangalia atafanya mambo hapa. Mwisho akamwita mtoto wake akasema, baba yako mimi namjua, huwa akishiba. Mmenielewa eh? Huyu mzee huwa akishiba, hana ujanja. Pastor, unamuonea huyu mzee wa watu. Maandiko yanasema alimpenda Esau kwa sababu ya wanyama pori, na mama anajua udhaifu wa mume wake. Huyu mzee vitu vingine vyote chakula umempata. Sasa tufanyeje? Anasema ngoja nimtengeneze, mimi najua chakula anachokipenda. Na nimesikia hapo katika mazungumzo yake na kijana wake mkubwa, huyu mzee anakaribia kufa na anaanza kugawa mikoba. Sasa mazungumzo yao anasema, kanitafutie chakula huko kile ninachokipenda. Sijui alikuwa anapenda swala au pofu, mimi sijui. Nitengenezee mwanangu nile nikubariki. Mama aliposikia tu pap, akasema huyu ameenda. Najua kuna ladha fulani mzee anaipenda. Akatengeneza. Ujue kajamaa kako smart, kanajua mwekezaji yeyote lazima ajue riski. Kama unawekeza bila kuangalia riski, utakuwa ni mtu wa hasara siku zote. Lazima uwe na kitu inaitwa what if. Ikatokea mvua zikagoma kunyesha, nitatoa wapi maji ya kumwagilia? Tunaelewana sasa eh? Huyo ndio mwekezaji. Ngoja niongee na watu wa media kidogo. Watu wa media, nikisogea hapa nitakuwa nimewaumiza sana. Basi Roho Mtakatifu anisaidie niwe mvumilivu. Sasa akatengeneza kile chakula chake vizuri kabisa, akampa Yakobo. Lakini unajua Yakobo ni risk taker, akili yake anaijua vizuri. Akamuuliza mama, baba namuelewa, ni kipofu ndio, ila huwa mikono yake iko smart, anashika mwili atajua. Akijua itakuwaje? Umesikia hiyo kauli hiyo eh? Akijua itakuwaje? Mama akamwambia usiogope, laana yako nitabeba mimi. Kajamaa kakachukua ile ngozi, kakaivaa vizuri, kakachukua chakula. Kuna vitu hakakufundishwa na mama, kanavijulia pale pale. Nikwambie, usije ukasubiri ukajua kila kitu ndipo uwekeze. Kuna vingine utajifunzia huko huko. Haleluya. Utavijua huko huko. Ndipo utajua kwenye kufuga mbuzi kuna chanjo ya mapafu, ila utaijua baada ya vimbuzi kufa. Kufika tu anampa pap, baba chakula hiki hapa. Mzee, msione kwamba Isaka ni zezeta fulu, msimu underestimate. Akamuuliza sasa, mbona leo umepata haraka? Maana kuwinda sio kazi ndogo. Hii hakufundishwa na mama. Inabidi aijulie hapo hapo. Sikia majibu ya ubongo, hiyo ubongo unafanya kazi haraka sana. Kajamaa kaka tulikuwa tunasema kaka skuti kichwani. Sasa kama we kompyuta yako RAM yake ni 0 au mtandao wako unakamata E, huwezi kuelewa haraka. Haraka kakachakata, kakajua baba yangu na madhaifu yake yote, ila anamheshimu Mungu wa mbinguni. Nikimpeleka kwa Mungu, spidi imeisha. Akasema Mungu wako ndiye amenitendea haya yote. Mzee wakati anapokea akashtuka tena, sasa Mungu wewe ni sawa, lakini hebu sogea. Akagusa sasa, mwili kwa kweli ni wa Esau, nimekubali, lakini hii sauti sio. Nendeni mkasome lile andiko. Kajamaa hakakuongea tena. Maana yake ni kwamba nikirudia kuongea mzee ataconfirm. Kilichoko ni nyamaze mpaka niondoke eneo la tukio. Kakatulia kimya, mzee akala akashiba. Mzee akaanza kumwaga baraka sasa.
Tunavyoendelea kwenye masomo, huenda kuna siku nenda kwenye YouTube channel utaona ni somo la Jumatano iliyopita nimeongelea nguvu ya maneno. Kila kinachotamkwa kinakuwa. Akatamka, mwanangu umebarikiwa, akatamka akamaliza. Hampi mali, anampa baraka. Haleluya. Akajaza akamaliza, kajamaa kakaondoka, kakaenda kwa mama, nimebeba yote. Baada ya muda Esau anakuja, baba nimekuletea. Sasa vipi? Ni wewe? Asema ni mimi. Asema mwanangu, mwenzako amenidanganya. Sikia maneno ya huyu mtu ambaye hamuelewi Mungu, anasema hujabakisha hata kidogo. Nataka muone picha ya huu ubongo, bora tu unyimwe hii kitu. Mnakumbuka huu ubongo ndio ule ule ambao kuna siku ulikuja una njaa. Eh? Anahema juu juu. Akawe mwenzake, bwana, nipe chakula. Kajamaa kanamdolishia. Kamepika dengu, kanajua kukaanga. Na unajua ukiwa na njaa chakula ni kitamu hata kama hakijapikwa vizuri. Sasa kimepikwa vizuri, anasema mpaka uniite kaka ndio nakupa. Sasa hakuna, mimi ndio mkubwa sasa. Nipe haki yako. Mwisho jamaa kanasema uzaliwa wa kwanza unafaa nini kama naenda kufa? Hajui kwamba kwa baraka ya uzaliwa wa kwanza unaweza kuzuiliwa kifo kwa sababu ya status Mungu aliyokupa. Akachemka, akakabidhi. Ndipo anaamua tena kumuua. Ukiangalia Biblia yako inasema hivi, Esau akamchukia Yakobo kwa sababu ya baraka alionao. Nataka ili andiko ulielewe vizuri, usigombane na watu. Ukiona watu wanakuonea wivu ni kwa sababu ya kitu ulicho nacho. Unakuta mtu halali usingizi, mimi mbona unanionea wivu? Kwani mimi nina nini? Unajidharau. Usingekuwa nacho wasingekuonea wivu. Kuna wengine mnanitazama hapa, uko chini pale ofisini kwako kwa cheo down, lakini anayekushambulia ni bosi yuko, mpaka unajiuliza, mimi nafasi yake hata tuko karibu naye pale juu ananiona. Sikiliza, hakuoni wewe, ila macho yake ya ndani yameona ulicho nacho. Anakuona wewe ni tishio. Sasa kosa la jinai usije ukalifanya, usianze na wewe kumjibu na kupambana naye, utakuwa umekosea. Asa mchungaji, nifanyeje? Shukuruni kwa kila. Leo unakuta kuna tripu zimetokea hapo kazini, watu wote wamepewa waende. Wewe utaenda Ngorongoro, wewe utaenda China, wewe utaenda Zambia, wewe utaenda huku. Jina lako likija na likata shap. Unashangaa mtu wa chini yako pap ndiye amechukuliwa, amepelekwa Urusi. Wewe ukirudi nyumbani unaanza kulia kwa uchungu, mbona mimi hawanioni, ananifanyia hivi, mimi nimemkosea nini? Unakosea. Sasa pasa nifanyeje? Ukirudi pap, piga magoti, mwambie Mungu nakushukuru, umenipa vitu mpaka bosi ananiogopa. Hey, Mungu asante. Haleluya. Akamchukia kwa sababu ya baraka alionao. Stop kidogo usikilize, itakusaidia. Shetani hawekezi sehemu isiyolipa. Tunaelewana jamani, eh? Ukiona tu anakushambulia ujue una vitu. Pastor, mimi sikuelewi. Naongea na mtu hapa ambaye mimi shida ni kwamba tukitoka hapa unaweza, pastor naomba nikuone kidogo. Usitafute kuniona kidogo. Tafuta kumuona Mungu. Atakupa majibu yote. Kuna mtu uko hapa unajikuta ukijaribu kufanya biashara tu, ukijaribu kulima mambo hayaendi, ukipewa mtaji wote utapukutika, unaisha. Sasa kinachokuponza wewe, ukiona haya matukio yanakupata, hiki kimeharibika, kile kimeharibika, kimeharibika, unakaa chini na kuanza kulalamika. Usilalamike, nimesema cha kwanza mshukuru Mungu. Haleluya. Cha kwanza mshukuru nani? Cha pili muambie Mungu, ikiwa ninavuna matokeo ya kitu nilichofanya huko nyuma, nakumbuka sikumbuki, Mungu nisamehe, nitakase, nifundishe namna kuondoa hili jambo, nitembee kwenye baraka. Tuko sawa sawa? Cha tatu mwambie Mungu, ikiwa ni mashambulio ya adui, nipe misuli mizuri na mbinu za kupambana, ili nipambane nikiwa nimesimama katika ushindi wa Kristo Yesu, niweze kutokeza salama.
Kwa nini? Shetani akikupiga vita ni kwa vile kuna kitu ameona hatari. Ukiona hupigwi vita na shetani, jua wewe ni rafiki yake, ni besti yake. Yaani wewe na shetani ni mabesti, mnakula pamoja, mnalala kitanda hiki. Atamshambuliaje jamaa yake? Lazima akuache. Mungu atusaidie sana. Tunapofika mwisho wa somo hili, kuna kitu ambacho natamani leo ndio tukiombee, tufike hapo kione vizuri. Mnamkumbuka Yakobo akaondoka. Watoto wa Mungu hapa, sikiliza kwa sikio la ndani. Yakobo amedanganya, hajadanganya? Eh? Ni dhambi, sio dhambi? Uliwahi kumwona hapo Yakobo akitubu dhambi yake? Hapo katikati, hapo kati anaondoka pale nyumbani kwao. Kasome andiko, hakuna. Mnakumbuka Yakobo alivyoondoka pap, akafika mahali anatembea kwenda kwa mjomba wake, usiku giza likaingia, hana mtu wa kumkaribisha, akaamua kulala, akachukua jiwe akaweka kama mto. Naongea na watu waliosoma Biblia sasa hapa. Usiku ule akaota ndoto. Aliona kitu gani? Ngazi. Ile ngazi ilikuwa na kuku wa kuchoma, malaika wanapanda na kushuka. Kuna watu hata wajui kuelewa ndoto za kimungu na ndoto za ugali, ziko tofauti kabisa. Kuna ndoto ya ugali tu ambao umepiga ugali wako, umechanganya na maparachichi na vitunguu vibichi na karanga na mtindi, kachanganya na maharage hapo na muhogo mbichi. Subiria habari yake sasa. Mwili unahangaika tupumzishe, au ubongo unahangaika, nipumzishe huu mwili ili nitoe takataka au nisage vilivyoingia. Mwili unakubaliana, twende na vyote. Mwili upumzike na usagaji uendelee. Inapoingia kwenye kusaga sasa, ubongo unaanza kutafiti. Tumeona parachichi, sasa tunatoa homoni za parachichi au za karanga. Wakati wanashughulika na karanga, wanashangaa sato naye aliwekwa tena hapo. Sasa huu mchanganyo ukitokea, ubongo unachanganya picha. Ukizingatia kwenye somo la mchana mlijifunza alama ya mnyama, mpinga Kristo akisimama, vinaletwa vyote hivyo sasa hapa. Sasa vikiletwa sasa, unaona Yesu anakuja, watu wanafukuzwa maporini na mienge. Mtu akiamka amechoka, Bwana anasema Yesu anakuja. Ehe. Tulikuwa kwenye pori hilo, wakatuzingira, ile wanakata mkono nikatoka. Ile ndoto ya Yakobo aliyoota, anasema malaika wanapanda na kushuka. Nataka kuwaulizeni swali. Ikatokea kuna hoteli sasa hivi hapa Dodoma, rais amelala humo ndani kwenye hiyo hoteli, walinzi wa kampuni ya KK Security wanaachwa hapo eh? Naulize, wanaachwa hapo? KK Security inafanya nini? Wanaolinda hapo ni nani? Sikiliza vizuri. Siku ile amelala, kwa neema ya Mungu akiniruhusu nitasema hili kwa kina siku zijazo. Mambo yote ya kuharibu future zetu yanafanyika usiku tukiwa tumelala. Ha? Eh? Hamjaelewa eh? Muda umeisha. Na dakika 37. Mnakumbuka story ya kupanda adui aliyepanda magugu? Eh? Mnaikumbuka eh? Anasema ulipanda mbegu njema, yametoka wapi? Magugu. Akajibu anasema adui ndiye aliyefanya nini? Usikimbilie pale kwenye adui alipanda, kuna kitu kiko pale chini tena. Anasema usiku watu walipolala, Usiku watu walipo Roho Mtakatifu akusaidie kudadavua. Usilale kizembe. Wengine mmelala kizembe hapa. Kizembe tu. Sasa pastor, kizembe ni nini? Usilale huku unawaza matatizo, unapanda hiyo mbegu. Na itakujia tu. Shetani anajua. Kwa vile anajua hii kanuni ile unataka kulala tu, anasogea pale karibu kwenye kitanda chako anakunong'oneza. Marejesho kesho. Unawaza hii kweli kweli kesho marejesho kesho. Akishakuona tu umehangaika kidogo anakuongezea lingine, anakuambia unakumbuka ile deni lingine huja da, kweli kweli. Akikuona unaangalia tena anakuja tena anakuambia unajua wewe una mikosi. Sasa kweli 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 naye. Hiyo ni mbegu. Sasa unasema pastor, tunabadilishaje future yetu usiku? Future yako unabadilisha usiku kabisa. Iko kwenye Biblia. Isiongei story. Nakupa evidence. Zipo kwenye Biblia. Ipo ya kutosha kabisa. Wengine wote wakihangaika, maandiko yanasema yeye anampa mpenzi wake usingizi. Yesu anasema wakati watu walipolala, adui ndipo anapanda nini? Anakuletea hizo, anapanda na unazikubali. Unakubali tu. Unaona kesho sasa hii ile biashara kesho. Wateja watakuja kweli? Sioni kama natoboa usiku. Hiyo ni mbegu na kesho hawaji. Yakobo alipolala, cha kwanza kabisa malaika wanapanda na kushuka. Maana yake ni nini? Mbaraka uko ndani ya Yakobo, lazima ulindwe. Na kuambia unanisikiliza hapa ili usiwe na kiburi. Mungu anakulinda sio kwa sababu wewe ni mtakatifu, ila ni kwa sababu ameweka kitu ndani yako. Usije ukatembea na kucha ukajidai kwamba wewe ni wa hali ya juu, status ya juu. Hakuna cha status. Mungu analinda kitu chake alichoweka ndani yako. Hicho ndicho anakilinda. Wengine hapa ilikuwa mfukuzwe kabisa, mfutwe kazi completely kabisa kule ofisini kwenu, lakini Mungu alikuja kutetea. Na kuna saa wewe ni shahidi, unakiri kabisa hii ni neema, sio ujanja wako, ni malaika walikuwa wanapanda na kufanya nini na kushuka. Hajatubu kabisa wala anatoba. Hii ndume ilikuja kutubu wakati wa kurudi, wakati wa kwenda hana toba. Mungu atusaidie sana. Naomba usimame, ili naliongea ukiwa umesimama sasa. Sikia ili andiko. Lipo kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 31, 31, 31, 27, samani 27 fungu la 41. Esau akamchukia Yakobo kwa sababu ya baraka aliyobarikiwa na baba yake. Usihangaike kutafuta kwa nini watu wanakuchukia. Jua ni kwa sababu kuna kitu kimewekwa ndani yako. Haleluya. Hiyo iweke kichwani, usianze kuhangaika hata kidogo. Lakini jambo la pili nataka ulibebe ni katika mambo angalau matano muhimu. Moja, utasahau yote kwenye somo la leo, lakini la kwanza kumbuka yafuatayo. Mungu anaweza kutumia hata udhaifu wetu kwa kusudi lake. Haleluya. Usijione duni. Namba mbili, baraka halisi huja kupitia uaminifu, si ujanja. Tuko sawa sawa? Acha shortcut. Namba tatu, tumaini letu halipaswi kutegemea watu bali Mungu. Haleluya. Namba nne, upatanisho ni hatua muhimu ya kiroho kuelekea baraka. Eh? Umeisikia vizuri hiyo? Upatanisho ni sehemu, hatua muhimu sana. Namba tano, safari ya imani Huanza katika hofu, lakini huishia katika tumaini. Hii ya mwisho, ukiwa na hofu yoyote katika safari yako ya shule, ya chuo, ya ndoa, safari yako yoyote ya kiuchumi, safari yoyote, ni kawaida kuwa na woga, lakini usiruhusu woga ukutawale. Mtazame Mwokozi. Aliondoka na fimbo moja tu, alirudi na kundi la wanyama. Haijalishi wewe nyumbani kwenu ni maskini kiasi gani, Bwana amekupa fimbo usioiona kwa macho ya kawaida. Mwamini Mungu atakukuza. Ikiwa kuna watu mlikosana, ili baraka yako iendelee vizuri na kukua, tafuta upatanisho. Yakobo alitafuta upatanisho. Kuna vitu vya kuombea sasa hivi hapa, kabla hatujaanza makambi yetu kwa kina zaidi, ili tufunguliwe huko mbele twende sawa sawa. Ninakusihi yote uliowekwa hapa unanitazama, muombe Mungu hekima ya kutafuta upatanisho na watu uliowaumiza. Haleluya. Muombe Mungu akupe hekima, maana inabidi hekima itumike. Namba 2, muombe Mungu akupe hekima ya kutengua maneno yote uliojinenea mabaya, maana ni mbegu. Kuanzia leo jifunze kutenda mema kwa moyo. Nikisema kutenda mema, siongelei amri 10 tu, ninaongelea kutenda mema kwa watu. Haleluya. Kutoka wapi? Moyoni. Hakikisha hili unalibeba. Wote ambao nimeongea nao hili nimesema, Mungu akikubariki usisahau yatima, usisahau wajane, usisahau kazi ya Mungu, usisahau watumishi wa Mungu mlio nao huko. Hao ndio Walawi mnaoishi nao. Tuna wainjilisti wako huko ndani ndani huko. Mnanielewa nikisema hivyo eh? Wanafanya kazi maeneo huko ndani ndani. Msiwasahau hawa. Ipo kwenye Torati kabisa. Mungu amesema kabisa hawa msiwasahau. Mkikatiza huko mmewakuta, unasafiri umemkuta mwinjilisti huko mahali, fanya kitu. Usimwambie tu kwa mdomo Bwana akubariki ukaondoka. Umekutana na Mlawi, tumia fursa. Haleluya. Mwingine mkienda mtakuta huko ana shida ya pikipiki ili afanye kazi kwa urahisi. Kama Mungu anakugusa, kutaneni hata watu watatu waambie tumnunulie mwinjilisti pikipiki. Haleluya. Lakini waambieni, jueni kuchota baraka kwa wazazi wenu. Pale kuna ufunguo huko kwa mzazi, ukiujua huo, hiyo key ukishaijua, vitu vyako vitanyoka. Acha ujinga. Nenda pale kuna baraka kuchota. Mtu anasema lakini mchungaji, wazazi wangu hawapo, walishakufa. Hata kama walikufa, kuna wale walioachwa ili kuwatunza kwa mila za Kiafrika. Si mmenielewa jamani? Yuko pale ni baba, sio biological, lakini ameachiwa cheo. Mzee wako alipoondoka akaambiwa tunza watoto. Yule ni baba, kuna baraka yako iko pale. Mwingine akasema lakini wa kwangu mimi ni mchawi. Ulijuaje? Chana na hayo mambo. Tena wakati mwingine kama unakuta kuna ni kweli kuna mazingira mengine tata, siwezi kukataa, yapo, lakini hatuna ushahidi wake. Ukikuta kuna mazingira tata, shetani asitumie hiyo kuacha kumsaidia. Ile pesa unapoamua kumpelekea, ombea kwanza. Aliye upande wetu ni mkuu kuliko wa kwao. Huna haja ya kuogopa. Mwambie Mungu, natimiza wajibu wangu kwa mzazi, nampelekea hii pesa shilingi 100,000, ikawe na moto wa mbinguni kwa jina la Yesu, amen. Wakati ule bonyeza muamala, malizia ile herufi yako ya mwisho ya kusendi. Piu. Ikiingia kwenye simu yake pap, hata kama kuna kitu hakitoboi. Haleluya. Sitaita wito wa kuja hapa mbele, ila nitaita wito wa kupiga hatua moja mbele. Usije hapa, hapo hapo ulipo. Unasema mchungaji, katika haya uliyoyasema, nasikia Roho Mtakatifu akisema ndani yangu, yapo mambo napitia, huenda hata nimesahau nilikosea wapi, ila leo ni aidha Mungu anikumbushe nitubu, Au asiponikumbusha, damu ya Yesu initakase. Nimechoka kupitia haya. Ni aidha nikumbushe nitubu, au anibebe katika neema yake ili tufute matakataka yote, nianze ukurasa mpya. Kama unasikia hili moyoni mwako, tembea hatua angalau mbili kutoka hapo ulipo. Ukiwa umesimama hapo na wengine wanafuatilia kwa njia ya television, fumba macho yako na kuachia dakika moja ya kuomba. Dakika moja, ongea na Mungu. Haya tuliyoyasema, sema naye sasa. Roho Mtakatifu akikukumbusha mengine, endelea kuomba kimoyomoyo, yataje, yataje. Endelea kuomba, endelea kuomba. Ikiwa hata kuna mtu ambaye unatamani mpatane, lakini huwa mkiongea hamwezi kuongea, taja jina lake leo ili Mungu amguse na yeye aruhusu muongee ili muombane msamaha. Tubu kutoka moyoni, sio kinafiki, maanisha. Omba msamaha kwa dhati ukiwa unamaanisha. Ikiwa unahitaji Mungu akufunulie jambo ili uweze kulitubia, maanisha. Kama Daudi alivyoomba, Bwana unichunguze, ikiwa kuna njia iletayo majuto ndani yangu, kama iko njia ambayo inatakiwa ili mambo yanyooke, uitubu kwa kuitamka ndani ya moyo wako, Roho Mtakatifu na akufunulie. Tutaimba fungu moja wakati tumefumba macho, maana hili fungu ni sehemu ya kukiri, ni sehemu ya ombi. Kwa hiyo utakuwa umefumba macho yako. Katika wenye dhambi ndimi mkuu wao. Katika wenye dhambi ndimi mkuu wao, ila Yesu akaja kwa dhambi alikufa, akamimina damu niupate uzima. Ajabu pendo lake, ajabu pendo la pendo lililo kuu, pendo lililo kuu, pendo lisilo mwisho, pendo lisilo mwisho, lidumulo milele, lidumulo milele, lililo nitafuta, lililo nitafu, ingawa sikumpenda, ingawa sikupenda. Baba yetu, leo tumejifunza tumaini letu tulilete kwako. Tusamehe pale ambapo tulitumainia watu. Tusamehe pale ambapo tulitumainia mali zetu. Tusamehe pale ambapo tulitumainia vyeo vyetu. Tusamehe pale ambapo tulitumainia watu fulani fulani, tukaona fulani akiwepo mambo yangu yatakuwa sawa. Tusamehe. Tusamehe hata pale ambapo tulitumainia madaktari kwa habari ya afya zetu. Tusamehe. Tumehamisha utukufu uliokuwa wako tukaupeleka kwa vitu. Leo tunaungama na kutubu. Tumechukua utukufu ulio wako tukawapelekea watu. Leo tunaungama na kutubu. Tusamehe. Leo tunakiri, watu wakiwa wamejaa kwenye kutano hili, Wengine wengi wakiangalia kwa njia ya television. Tunakiri na kutangaza katika ulimwengu wa roho ya kwamba tumaini letu ni Bwana. Tunasema kama Daudi, wenzetu wanazungumzia magari, wenzetu wanazungumzia farasi, sisi tunajivunia jina la Bwana. Nami nakusihi mtoto wako ambaye leo ameamua kuanza ukurasa mpya, ukamwezeshe. Nasi tunakusihi leo kwa umoja wetu huu, kuna mtu ambaye ameomba kwa dhati akisema, Mungu nifunulie ikiwa kuna njia iletayo majuto katika ombi hili, na kusihi Mungu ukamfunulie mtoto wako. Kama kuna jambo la kukiri ndani ya moyo wake, ukamfundisha akafanya hivyo. Lakini nakuomba, ikiwa tumesahau, kwa kuwa sisi ni binadamu tunasahau, tunaomba utakaso kwa damu ya Yesu Kristo. Likatimia andiko lako ambalo umesema kupitia midomo na kalamu ya Yohana, tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki, hata tuondolee dhambi zetu na kutusafisha na udhalimu wote. Iko dhuluma gani inayotajwa kwetu? Tusafishe leo. Lakini naomba ukalainishe moyo wa watu ambao inatubidi tupatane nao, na sisi ukatuvishe ujasiri wa kunyenyekea ili tukaseme samahani. Neema yako inatosha. Kuna wagonjwa katikati yetu, wapatie uponyaji. Kama matunda ya awali ya kambi hili, watu wakapokea uponyaji kwa jina la Yesu Kristo. Asante, maana unakwenda kutenda makubwa na ya ajabu. Damu imebubujika ni ya Imanueli, wakioga wenye taka husafiwa kweli, husafiwa kweli, husafiwa kweli. Wakioga wenye taka husafiwa kweli. Asante kwa kuwa umesikia maombi yetu na nyimbo zetu. Sifa ni zako. Tuondoke katika ibada hii ya leo tukiwa na mioyo mepesi iliyoondolewa mizigo ya dhambi. Mizigo ya dhambi ikiwa imeondoka, tukitembea katika neema yako. Baraka zako ziwe nasi kama zilivyokuwa kwa Yakobo. Baraka zako ziwe nasi kama zilivyokuwa kwa Daudi. Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini, amen. Bwana awabariki.